Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika kesha la asubuhi la Juni 8. Somo lisemalo muombezi wetu binafsi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea. Warumi 8 mstari wa 34. Bwana Yesu ni mwombezi wako binafsi. Rudia tena na tena mara nyingi siku nzima. Yesu alinifia mimi. Aliniona nikiwa katika hatari, nikikabiliwa na uangamivu wa kutoa uhai wake ili kuniokoa. Hamwangalii mtu kama mwombaji anayetemeka akiwa na sujudu miguuni mwake bila kumhurumia, naye hatashindwa kuniinua. Amekuwa wakili wa mwanadamu. Amewainua wale ambao wanamwamini yeye na ameweka bohari ya hazina ya baraka kulingana na uhitaji wao. Wanadamu hawawezi kutoa baraka hata moja kwa wenzao, wala hawawezi kuondoa doa moja la dhambi. Ni stahili na haki ya Kristo tu ambayo itasaidia kitu chochote. Lakini hili linawekwa kwenye akaunti zetu katika utimilifu mwingi. Kila saa tunaweza kuchota toka kwa Mungu. Tunapomrudia yeye, huitikia, mimi hapa. Yesu anajitangaza mwenyewe kuwa mwombezi wetu. Anatutaka tujue kwamba amejihusisha kwa neema ili kuwa mbadala wetu. Anaweka ustahilifu wake kwenye chetezo cha dhahabu kutoa pamoja na maombi ya watakatifu wake, ili maombi ya watoto wake wapendwa yaweze kuchanganywa na manukato ya wema wa Kristo yanapopaa kwa Baba katika wingu la uvumba. Baba anasikia kila ombi la watoto wake anayetubu. Sauti ya maombi kutoka duniani huungana na sauti ya mwombezi wetu anayeomba huko mbinguni, ambaye sauti yake Baba huisikia daima. Hebu na tupeleke maombi yetu kwa Mungu bila kukoma. Usiruhusu yaende juu katika jina la mwanadamu yeyote.
bali katika jina la Yesu ambaye ni mbadala na mdhamini wetu. Yesu ametupatia jina lake ili kulitumia. Yesu anakupokea na kukukaribisha kama rafiki yake mwenyewe. Anakupenda. Ameahidi mwenyewe kukufungulia hazina ya neema yake kwa ajili yako kutumia. Anasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Yohana 16 mstari wa 26 na 27. Kwa kweli anasema, litumie jina langu nalo litakuwa hati yako kufika katika moyo wa Baba yangu na kwa utajiri wote wa neema yake. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Mwombezi wetu binafsi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa Yesu ambaye ni mwombezi wetu binafsi. Yupo pale kusikiliza maombi yetu kila saa na kila siku. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi